Kuwa karibu na serikali na lazima viweze kuakisi malengo ya serikali, sio serikali yaakisi malengo ya shirikisho. Unaelewa? Yaani nyinyi mnakaa kuna kama sisi hapa serikali wameenda wametoa bajeti yao.
Yeah.
Kwa hiyo vyama vyote vya michezo vinatakiwa vikae vichukue ile bajeti ya serikali, viangalie wapi wanaweza wakanufaika na uwepo wa bajeti. Sio serikali iangalie shirikisho afanye nini, no. Hiyo kitu hakipo. Ndio nikasemaje? Namba moja, kama wa kumzungumzia katika maendeleo haya utazungumzia Mheshimiwa Rais, mama yetu, sawa, wizara na baraza kwa kutengeneza mazingira rafiki ya kufanya kwamba watu waweze kuja na kujitokeza kuweza kuwekeza katika michezo. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini leo ukiniambia kwamba hizo si AFCON na nini, bado. Na hata ukiangalia hizo zenyewe AFCON hizo ulikuwa unasikia mara ngapi serikali imetoa pesa?
Mara nyingi 500.
Ulikuwa usikii?
Sasa
Wanawajibu kwa sababu wao ndio main. Unapozungumzia timu ya taifa, sawa, mtu wa kwanza ni serikali kuweza kuisimamia. Ndio mtu wa kwanza ambaye anahusika. Walipokwama watawafuata.
kwa kushirikiana na
Lazima iwepo.
sasa tumalize.
Yaani hiyo sio dhambi. Na serikali anashirikiana na TFF, anashirikiana na chama cha mchezo cha kuogelea, anashirikiana na chama cha siwa uwindaji.
Yes.
Yeye kazi yake watu wote ni wa kwake. Yaani lazima. Sasa wewe ukiwa mpewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama cha pengine wasio kwa kitu fulani, haina maana ndo na nguvu.
Sasa Dominic, tumalize, umeongea sana kwa kirefu. Mleti Wallace Karia chini ya uongozi wake kwenye max 1 kwa 100.
Mimi binafsi nisikilize kwa makini, nakwambia tena. Mimi siwezi kumreti kwa kiasi gani, lakini jibu langu la jumla ni kwamba wakati wake na aliyoyafanya, binafsi naamini kwamba hapa alikotufikisha ndio alipaswa kutufikisha.
Enough.
Ni wakati wa wengine kutupeleka mbele. Usifikirie ni wajinga ambao walisema vipindi vya kuongoza.
Sasa wengine endorsement hawana.
Unanifahamu eh? Hiyo issue ya endorsement mtakwenda kuipata soon. Hii nchi, hii ni nchi huru. Unanifahamu? Hii ni nchi huru. Na ndio nikasema vyama vyote sasa vinatakiwa viweze kulilei katika misingi ya utawala bora. Na anayesimamia utawala bora sio shirikisho, ni serikali chini ya mamlaka zake ambazo zipo, ambazo zinahusika, ziko mle ndani. Unanielewa sijui? Kwa hiyo usifikirie kwamba unaweza kwa sababu wewe tu ndio upo kwenye chama cha mpira au chama cha kuogelea basi unaweza tu ukafanya jambo lolote kama upo kwenye nchi yako.
Kuelewa.
Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama hilo jambo limekwenda kiutaratibu litaendelea. Kama likwenda kwa utaratibu litakufa na uchaguzi utafanyika kivingine. Take my words.
Bwana, mimi nimechukua hiyo.
Take my words.
Sasa Dominic Salamba, tutoke huko. Huko tumekaa kipasa na nini, hatutomaliza leo kwa maana ni mjadala mpana sana. Faisal Salum wanasema almost done deal. Na wewe ulithibitisha.
Sasa ukiniambia nikawa unakuja tu kuongea tena, nilishakwambia toka mwanzo, nilikwambia uje siku akishavaa jezi ya Yanga uje kuniuliza vitu vingine shingapi na nini, lakini kuhusu usajili wake nilishazungumza mwanzo na nikasema ni mchezaji wa nini wa klabu ya Yanga. Nitakachokuomba siku akitangazwa ufike hapa uje kuniambia sasa bro, tayari amekwenda Yanga kwa shingapi, itakuwaje, nije kuelezea hayo. Lakini nikiongeaga naongea mara moja. Chifu Nzobane Kamazuu Mfela, niko mmoja tu.
Wanasema kwamba akiwa anadai mkataba mpya ndio ubora wake tunaouona hivi sasa. Clatous Chota Chama. Kuna muda alihusishwa kama kuondoka Jangwani, lakini sasa mambo yapoje chief?
Yaani hii kauli wengi wapende kuisikia kwa sasa hivi katika ligi yetu hii. Sawa eh? Yanga ukiona wanampoteza mchezaji basi ujue hawajamuhitaji.
Ha? Yanga hao.
Kwa sasa hivi katika ligi ya ndani, Yaani ukiona mchezaji anatoka Yanga, sio anakwenda timu B, timu C, timu D, timu F, ujue haipo kwenye mipango yao. Lakini hakuna mchezaji yoyote asiyetamani kuchezea Yanga. Hakuna mchezaji yoyote wa Yanga anayeweza kutamani timu nyingine kama Yanga inamhitaji, hayupo. Kwa hiyo hiyo yaani sasa uwe nalo. Ukiona si nani ameondoka Yanga ameenda si timu gani, ujue Yanga hawakuwa na mipango nayo. Ndio kwa sasa ndio timu pekee ambayo ina mipango na maono na furaha na kila kitu bora katika soka letu, whether you like or not.
Kuna muda alitajwa hapa Maxi Mpia Nzengeli kwamba alikuwa na mkopo, lakini baadaye wakasema kwamba Maxi ni mchezaji halali wa Young Africans.
Hii mikopo yaani wengi mmeanza kuosha mikopo, hata Mayele alisema na mkopo akauzwa, Aziz Ki alisema na mkopo akauzwa. Hiyo ni tabia ya sitaki mbichi hizi ambazo watu tuko nazo. Yaani unaweza ukaona bwana jamaa anamiliki gari yule. Gari kwanza ile ameona mke wake lile. Gari yenyewe sio la kwake la mkopo. Wewe ndio tayari umelikosa. Max mchezaji wa Yanga Ana contract ya miaka miwili. Wakawa wanamzungumzia Pacome mchezaji wa Yanga, ana contract ya miaka mingine miwili, ana enjoy Yanga. Wakawa wanazungumzia mchezaji mwingine walikuwa wanamtaka Simba, naona huyu nadhani nitakupatia siku nyingine tumwache.
Sasa bado
Au leo to Yanga baada hao kina Chikola, hao ni wachezaji wa Yanga. Lakini Simba walikuwa wanamhitaji MVP wa Ivory Coast. Unajua nani?
yule ambaye kaenda APR
Anaitwa nani MVP wa Ivory Coast? Alikuwa yuko Aseki.
jina limetoka
Ekue, somebody Ekue. Nani?
Kuwe.
Anaitwa nani? Naomba uende ukamfuatilie. Alafu uje siku nyingine alafu nipate taarifa yake.
Dominic, tumalize na hili hapa. Wanasema miongoni kitu ambacho kinamtoa Miloud Hamdi ndani ya Young Africans mwishoni mwa msimu huu ni kwamba ni kocha ambaye ameshindwa kuimplement mbinu zake katika kikosi. Kusema kwamba ni kama tu anatembea na upepo wa Miguel Gamondi ambaye aliondokaga pia.
Sio sahihi, sio kweli. Nafikiri tu ambacho kinaendelea pale ni makubaliano ambayo Yanga walikuwa wamekubaliana na kocha husika. Ukiangalia kwamba wale walimchukua ni kama ni kocha wa muda, baada ya kuwa ameondoka Gamondi, akaja Mwalimu Sidi na akaondoka ghafla, ikabidi wamchukue aweze kukaa pale. Kwa hiyo alichukuliwa kwa nasema ile kwa short project ambayo Yanga walikuwa wako nayo. Lakini pia katika kipindi chake umeweza kuona aliweza kuichange timu kwa haraka, na ni miongoni ndio muda ambao Yanga walifunga magoli mengi. Yaani katika magoli ya Yanga yote ambayo wanayo mpaka sasa I'm not sure, lakini magoli mengi wamefunga kipindi ambacho yeye akiwa kocha. Yaani ukichukua muda wa katika msimu huu ukimchukua Gamondi na Sidi ukajumuisha magoli waliopata na magoli ambayo Yanga wameyafunga baada ya kuchukua Mwalimu Hamidi, Mwalimu Hamidi amefunga magoli mengi sana. Kwa binafsi ukiniambia kwamba ati anabebwa na ubora wa wachezaji wakati timu imeanza msimu ikiwa na Gamondi ikiwa na struggle inapata goli moja kwa shida mpaka watu wakaanza kulalamika, anakuja Mwalimu Sidi, timu inafunga inaruhusu kufungwa kama unakumbuka, yeye anakuja anafanya defense na kuwa solid na anafunga magoli mengi. Katika mechi nne za mwisho hizi amefunga magoli 17 bila kuruhusu goli. Kafunga magoli 4, magoli 3, magoli 5, magoli 5. Hasa utaniambia kwa maana yake ametengeneza uwiano tena kwa sifuri. Goli 17. Wastani wa goli 4 kwenye kila mchezo bila kuruhusu goli. Kwa hiyo utasemaje mbinu?
Wanasema pure art of defending.
Sasa ndio hiyo. Kwa hiyo ukiambia leo kwamba eti amechukuliwa alikuwa anabebwa na ubora wa wachezaji, si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wao ndio waliokuwepo wakati wa Gamondi, ndio wakati wa Sidi, ndio wao, ndio Yanga hiyo ambayo ilifungwa 3-1 na Tabora, ikafungwa na Azam, ikaanza kuruhusu magoli wakati wa Sidi, na leo hii imekuwa iko very solid. Kwa binafsi nafikiri ni miongoni mwa walimu ambao wamefanikiwa katika msimu huu, na kama palikuwa pana farewell ndio atakiwa aweze kuwa kocha bora wa msimu, kwa sababu kwanza ameichukua timu katika kipindi ambacho ipo kwenye transition. Akaja akabadilisha, amechukua timu ikiwa na struggle, alichukua timu ikiwa inapambania katika ubingwa ambao ilikuwa kama ilikuwa inakwenda kupoteza. Leo yuko juu kwa anaongoza kwa alama moja. Why not sio kocha bora wa msimu?
Miloud Hamdi huyo.
Ndio huyo huyo.
Possible MVP Jean Charles Ahoua anatajwa sana.
Tena leo nitaka niulize vijana wangu, hivi kanuni bado ipo? Ile kanuni ya magoli mawili, magoli penalti mawili sana goli moja.
Ipo.
Eh?
Ipo.
Hawakuitoa ile?
Ipo.
Hawatakuwa wameitoa ile, sidhani. Haipo ile.
Kwa sababu hawa goli 16, wa chini yako na magoli 13.
Nasemaje? Msimu huu ile kanuni bado wanayo, kanuni yao ile.
Sheria inafanya kazi mkiwa mmefungamana magoli.
Mnaitafuta hiyo. Ipo ile.
Ile ipo.
Sasa hiyo ichukue, fanya apply as. Hawa ana magoli mangapi penalty?
Yaani matano yanafika.
Matano. Wewe bwana vipi wewe? Nusu ya magoli yake.
Kwa magoli 16 pale ukatenda 8.
Wewe kata nusu, kata nusu kwanza.
8.
Mimi sina takwimu, kata nusu.
8.
Afu gawa kwa mbili.
16. Ah, kwa 2 4.
Afu plus na yale mengine nane.
Bwana 12.
Sasa mimi siko huko. Tuongee kingine. Huyo ndio MVP wako sasa. Alafu nenda mbali kaangalie aina hizo penalty sasa. Sasa hilo sio kosa lake yeye.
Kayombo.
Yaani kata magoli alafu kaangalia hizo aina penalty. Sasa hilo sio kosa lake yeye, ni kosa la watu wengine. Sasa ukiniambia ni la mamlaka nyingi za mpira, kwa ukiniambia
Kosa la nani? Ambazo unasema kwamba
sasa nianze kumtem kama MVP, nakosa ujasiri. Nakosa ujasiri kwa nini? Kwa sababu ya mazingira yaliyomfanya, yaani nashindwa kureti uwezo wake halisi. Sio, unanielewa? Nashindwa kureti uwezo wake halisi kwa sababu katika magoli yake aliyoyafunga na assist zake palikuwa pana changamoto nyingi za kiuamuzi ambazo zilifanya mimi nishindwe kuwa na guts za kusema kwamba huyu ndio MVP wa msimu huu.
kwa hiyo shida basi waamuzi sio yeye.
Sasa unanielewa? Hiyo effect inakula kote. Nyie mtampa awe MVP. Mimi kwangu mtu wa football napata shida. Ni kama leo uniambie na mchezaji kwa msimu amefunga goli 50 kwa timu yake, Alafu hata magoli ya 50, magoli 40 ya penalti. Alafu kwa mwingine amefunga goli 22 tu katika msimu. Alafu hana penalti hata moja. Alafu unaambia unamchukua yupi?
Huyo ambaye ana penalti.
Sije kuwaona. Kumbe umejibu swali langu. Mimi sije kuwaona. Bwana ana goli 50 kwa msimu. Amefunga magoli 40 kwa penalti. 10 ya kawaida. Huyu ana goli 24 zote kafunga hivi hivi. Unamchukua yupi? Mimi namchukua huyo goli 24. Sasa hiko ninachokwambia kwamba huyo MVP wako mimi anashindwa kunishawishi kutokana na mazingira ya magoli na assist ambazo alikuwa amezipata. Binafsi MVP wangu ni Pacome Zouzoua.
Bwana Pacome Zouzoua, Pedo. Bwana, sisi tukushukuru sana Bwana Chief Zobane Kamazou Mfela Fabrizio Romano wa Afrika.
Nashukuru sana, karibu tena.
Bwana, tutafika siku nyingine. Tuna mengi ya kuongea na wewe.
Karibu. Wewe najua unakuwa una mambo mengi. Karibu sana. Karibu siku nyingine.
Bwana, shukrani sana.
Asante.